Na basi tunaanza na taarifa kwamba gavana wa Benki Kuu ya Kenya Dr. Patrick Njoroge ametetea uzinduzi wa noti mpya na kusitishwa kwa utumizi wa noti ya shilingi 1000 kufikia mwezi Oktoba. Kwenye kikao na wanahabari, Njoroge amesema kwamba sheria zote zilifuatwa ikiwemo kuwahusisha hata Wakenya katika maandalizi ya noti mpya. Aliongeza kwamba kuna njia zaidi za kiusalama zilizozingatiwa kwenye noti hizo mpya.
Now, there is a question that has come up, but Governor, why did you give them 4 months? You're being too generous. Why not do it in a month or in a week? And I think that question is valid. The answer is simple. There is a balance that we have to strike. The point is, if you were too aggressive and brought it and closed that too quickly, you'd have a very onerous task, or rather you'd put a lot of pressure on the Wanjiku, the common person who is actually doing the right thing and actually has no concerns in terms of illicit flows or counterfeits and things like that.